Nilimwacha mjukuu wangu amelala, nikaenda hospitali ili nikapime chapu ili nirudi hapa nyumbani. Ndo sijaingia hata kwa dokta, ndo nikapigia simu na mwenyekiti nikasema wewe ni nani? Hajaniambia ni nani, akakata simu. Ikabidi nifanyaje, nisiingie kwa dokta, nichukue toyo, maana leo ni kama Mungu aliniambia chukua nani hela, chukua na hela zaidi. Kwa hiyo nikachukua nani, nikatafuta bodaboda, nikamwambia bodaboda naomba mpaka pale Tanzania shilingi ngapi, akaniambia buku, ndo akanikimbiza mpaka hapo. Kufika hapo ndo nikakuta watu hapa wamejenga, nikamwambia kuna nini? Nikamwambia mjukuu wako ameungua huko ndani, alikuwa amelala. Nifunga mlango kwa sababu jirani alikuwa amelala, na huyu jirani yangu ni huyu hapa anaendaga kazini. Na mimi nilijua ile chapu navyoenda sio hospitali ya nani ya Murieti, nenda kwenye hizi hospitali hizi za nani sasa kafanya usafi, daktari aje anipime maana mimi naumwa. Kibiriti kilikuwa kibiriti pale kitandani kaficha kimoja. Kumbe kimoja labda kilikuwa hapo hapo mahali alipowasha hiyo godoro, kulikuwa labda kuna kingine hapo, lakini kingine mimi nilishaficha. Labda alikiona hicho sasa ndo akawasha moto. Mama mzazi akaage hapa, mimi ndo nakaaga na huyu mtoto wangu. Ana miaka 2, anaitwa Ariane. Ariane. Okay, huyu mjukuu wangu nimeishi naye tangia ametoka hospitali mpaka hadi leo. Nimemlea mwenyewe mpaka hadi leo. Huyo ni baba tu hajaita kumtunza, nimemtunza mwenyewe mpaka hadi leo, ananiondoa, ameniacha. Kila mahali nilikuwa nikienda naenda na kila mahali. Ni hapo tu hospitali tangia juzi ndo nilimwambia mama yake hawai. Labda ndo ile amechelewa tu kidogo hivi na huyu mtoto ndo amewasha kibiriti. Na ni mamake. Mamake akaage hapa. Babake huyu mtoto huyu yuko huko kwao.
Mimi naitwa Amina Mohamed, ni jirani tu na kama maeneo ya hapa Tanzanite. Nilivyokuja mimi nimesikia tu makelele, nilikuwa nimelala, nikatoka. Nilivyotoka kukimbia ndo nikaona watu wanateremka upande huu wa chini. Kwa hiyo nilivyokuja nikauliza kuna nini, wakaniambia mtoto ameungua. Ameunguaje sasa, mbona nyumba nzima? Wakasema hatuelewi. We nenda chungulia umuone. Ndo nikachungulia. Ameungua kwa kweli, mtoto ameiva. Hasa maeneo aliyoungua ni mkono na kichwani. Ameiva. Huwezi muangalia mara mbili kwa kweli. Angekimbilia chumbani hata at least angekuwa labda hata nafuu. Ni kwenye kona ya kitanda kule ameungua mtoto, ameenda kujikunjia kitandani mwisho kule. Itakuwa alishindwa kutoka nje kwa sababu ya moshi. Moshi ulikuwa mwingi sana, hata tulipokuja tukaa tunamwambia mwenyekiti, au kute mtoto ana nani, labda kuna mtu mwingine huko chumbani, bwana moshi mwingi unatoka huku, kama kuna moto unaendelea basi tuangalie. Ndio mwenyekiti akaja akachungulia kwa upande huu wa pili, akasema hamna. Wakatoka mwaga mwaga maji, basi moshi ukawa umeisha. Mlango ulikuwa hujafungwa, mlango alishavunja waliotangulia. Wazazi kwa kweli tunatakiwa tuwe waangalifu sana kwa watoto na watoto wetu. Ni hatari kwa kweli kuacha vibiriti ovyo. Tunatakiwa tuweke vibiriti tufiche kwa watoto. Tunatakiwa mwachie jirani, la sivyo kama sio jirani, beba tu mtoto wako tembea naye mwenyewe. Mna mara nyingi huwa anatembeaga na bibi yake.
Mimi ni balozi wa shina namba 5 mtaa wa Mlimani, naitwa George Rubugu. Asubuhi nikiwa niko kwenye jumuiya tuliweza kupata mama mmoja akiwa wako njiani wanapiga kelele na kwa huzuni kwa kweli. Nasema huko kuna tendo limetokea, kuna nyumba moja imeungua, mtoto mmoja ameungulia mwenye nyumba. Kwa hiyo inabidi niondoke pale pamoja na wenzangu tuliokuwa kwenye misa pale kwenye ibada yetu ya jumuiya. Kwa kweli wote tulikuja hapa, na nilipofika hapa kitu cha kwanza nilichoona kwa kweli watu walikuwa ni wengi, mwitikio watu ni wengi kwa kweli. Ni watu tunaishi kijamaa na ujirani mwema. Wakina mama wapo, vijana, wazee nao tulikuwepo. Kwa kweli tuweza kushangaa, na mimi mmoja wapo, kabla ya hata watu wa usalama hawajafika niweza kuingia mle kweli, tukaona na mwenyekiti, tukaona kwamba kweli kuna mtoto amefariki akiwa kitandani na ameungua. Chanzo cha moto kwa kweli hatujaona ukweli mpaka wanaochunguza wachunguzi waje wacheki, manake upande wa nyumba tuseme kwamba ni umeme, hatuna uhakika kwa sababu nyumba nzima hii kama ingekuwa na umeme lakini kule ndani Inawezekana godoro ndilo limeungua na limeungua ni nusu. Sasa hatuwezi kujua kwa sababu wengi hawakuwa wapo, labda hata sasa tuache Mungu, kwa sababu godoro kweli limeungua pembeni na mtoto amefia pale pale. Sasa hatujui alitumia ni kiberiti, aliwasha yeye mwenyewe au kiberiti kilikuwa kina nani. Sasa hapo ndio kwa kweli upande wa ubalozi sijaelewa ilivyotokea. Mtoto alikuwa anaishi na bibi yake kwenye nani, nilivyoelezwa na nilivyochunguza pale, anaishi na bibi yake. Na bibi aliwahi asubuhi kwenda wapi? Anasema kwamba ameenda hospitali, kati ya hospitali. Sasa alikuwa na appointment. Alafu babu yake ambaye ndiye mwenye nyumba hii, yeye ameenda, yuko safarini. Sasa ni mtu anafanya safari. Nimesikia kwamba ni mtu driver. Kwa hiyo labda atakuwa yuko nje na simu yake mpaka saa hii haipatikani.
Kwa majina naitwa Jane Marcel, ni mwenyeji wa hapa, ni mjumbe wa mtaa. Mimi nilisikia ilikuwa saa 1 na madakika. Nimesikia kelele ndo tukatoka. Tulipotoka kwetu tukakuta moshi. Ndo tukashauriana na wenzangu hapa kuvunja mlango, ndo ikaanza kuvunjwa. Kwa hiyo baada ya kuvunja kweli tukakuta mtoto ndo ameshafariki, ndo tukamtoa, basi ndo tukaita polisi wakaja kuchukua mwili na kuchukua maelezo. Ndo mpaka sasa hivi tuko hapa tunaendelea kufanya usafi jamani. Kwa hiyo tulipofika ni moshi tu tunaona kutoka kwenye madirisha. Ndo tukapiga mbiu ya kuita watu wakaja, basi tukaanza kuvunja mlango. Tukakuta mtoto ameshafariki. Mtoto kalala kwenye godoro, godoro limeungua. Naishi na bibi yake, bibi yake alikuwa ametoka asubuhi, ameenda hospitali naye pia ni mgonjwa. Kwa hiyo akawa amemuita mama wa mtoto aje ili amwangalie mtoto. Sasa mama mtoto amechelewa kufika, basi tukakuta ndio hali hiyo imetokea. Hapana, chanzo cha moto hakijajulikana mpaka sasa hivi. Ni vitu vya kusadikika tu, maana kwa sababu ni mtoto ndio tunaweza kusadikika tu labda ni kiberiti, lakini uhakika kabisa hamna. Wito kwa wazazi jamani, hawa watoto ni wadogo. Yaani mtoto ni mtoto tu. Hamna cha miaka 10, miaka 11. Unapotoka hakikisha kweli umeacha kwenye hali ya usalama. Na tuepuke kuweka viberiti karibu. Funga mlango, ondoka na mwanao, mwache kwa jirani. Kumwacha kwa jirani, mwacha ndani. Alifunga mlango. Mlango umefungwa, hata tulipofika mlango ulikuwa umefungwa, ndio tukabidi kuvunja.
Jina naitwa Shafi Salum Suya, mkazi wa Murieti Mlimani. Kilichotokea hapa kwa jirani yetu ni ajali ya moto ulitokea ndani. Huyu mjukuu alikuwa anakaa na bibi yake. Bibi yake alikuwa hayupo, ametoka ameenda hospitalini. Kwa hiyo baada ya hapo tukaona moto, nikaona moto unatokea ndani. Na mimi muda huo nilikuwa natokea nyumbani, nilitoka nyumbani saa 1 kamili. Baada ya kufika kwenye tukio ilikuwa saa 1 hivi na nusu, ndo nikaona hiyo ajali ya moto ya mtoto. Ndo nikaita jirani yake hapa, tukafanya utaratibu wa kuvunja mlango. Tukavunja mlango. Baada ya kuvunja mlango ndo tukakuta huyo mtoto ameshaungua, ameshafariki. Baada ya hapo ndo watu wakajaa hapo na mwenyekiti naye akawa yupo na mabalozi. Ndio mtoto alikuwa amefungiwa ndani, lakini sisi baada ya kuvunja mlango ndo tukajua kwamba huyo mzazi wake alikuwa hayupo, alikuwa ameenda hospitalini. Na tunasadiki kwamba huyo mtoto alikuwa anachezea kibiriti. Alikuwa amelala hapo kitandani, alikuwa anachezea kibiriti, kile kibiriti kikashika kwenye shuka. Baada ya kushika kwenye hilo shuka la kujifunika ndo moto ukashika tena na kwenye godoro, ndo akashindwa kujiokoa, ndo akaungulia hapo hapo kwenye godoro. Alikuwa amefunga mlango kabisa, ni mlango ulikuwa umefungwa na funguo.
Najua unahitaji mwonekano mzuri hasa wa ngozi yako ili upate confidence, ushine na ujisikie vizuri. Na hapa huna kingine unachokihitaji zaidi ya bidhaa zitakazoimarisha afya ya ngozi yako. Relax. Kisha sikiliza kwa makini na ufuate maelekezo kutoka kwa mrembo huyu.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.